Dorcas alisema haya alipoungana na jamaa na marafiki wa familia za waliopoteza wapendwa wao katika janga lililosababishwa na unywaji wa pombe inayodaiwa kuwa na sumu katika kaunti ya Kirinyaga. Pastor Dorcas alinena haya alipoungana na jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao katika kaunti ya Kirinyaga wakati watu zaidi ya 22 walipoteza maisha yao kutokana na kubugia kinywaji kinachoaminika kuwa na sumu. Akizungumza na waandishi wa habari akionekana na huzuni na uchungu mwingi, Pastor Dorcas alizidi kunena kwamba ni jambo la kuhuzunisha kuona watu wanaachiliwa na mahakama baada ya kutenda maovu na kuendelea kutekeleza uhasama kwa jamii licha ya ushahidi wa kutosha kutolewa mahakamani. Alisema viongozi wa dini sasa wataungana kukabiliana na suala hilo, huku akiomba idara ya mahakama kuwajibika zaidi kazini.
Vile mmekuwa mkiona, nimekuwa nikipambana na hii mambo ya pombe na dawa za kulevya, na kama tumekuwa tukisema, mumeona ile hasara ambaye inaweza leta, na kwa hivyo tumekuja hapa ndio tuweze kama kanisa. Hapa nyuma yangu mnaona hizi ni kanisa zote. Tumekuja na tunasema sasa hatutanyamaza tena, tutaongea juu ya hili jambo na tutaanza kusaidia vijana wetu. Tumesema wakuje kwa makanisa tuweze kuwaangalia na tujue vile tutawatafutia kazi, na pia tumesema hatuwezi nyamaza tuone watu ambaye wanaleta pombe ambazo zimewekwa sumu zinapatiwa watu wetu wanakufa. Watu sio mbuzi na si ng'ombe, si umbwa kama au ni paka, watu wawe wanakufa namna hii.
Kwa upande wake, naibu gavana kaunti ya Kirinyaga David Githanda alisema kwamba bunge la kaunti hiyo ya Kirinyaga litapitisha sheria ya kudhibiti unywaji na uuzaji wa pombe katika kaunti hiyo ya Kirinyaga.
Gavana wetu amejaribu sana kupambana na haya maneno, na kuna sheria ambayo itakuja kupitishwa next week wabunge wakirudi ya kupambana na haya maneno. Na Her Excellency ameuliza all law enforcement agencies tushikane mikono, maana sasa tukifanya kazi yetu sisi halafu mambo yapeleke kwingine, wao wa fail, hakuna mahali tunaenda.
Peter Mruri, mmoja wa wakazi na wa eneo la Kangai na ambaye anaomboleza kifo cha mtoto wake katika janga hilo, alisema unywaji wa pombe haramu umekithiri katika eneo hilo la Kirinyaga, akisema jamii imepoteza vijana wengi. Aidha, alisema malalamiko yao kuhusu swala hilo yalikuwa yakiripotiwa lakini hakuna hatua iliyochukuliwa, akisema idara ya utawala mashinani umezembea kazini ukiongozwa na machifu na wasaidizi wao.
Mimi kwa hakika niko na uchungu mwingi, sababu mimi ni mzazi wa kijana moja ambaye ndiye alituaga, na ni maajabu sababu sasa nikiangalia wale ambaye wamebaki hakuna kijana mwingine. So hii pombe imefanya Kangai kuisha. Kwa sababu gani? Ulevi hapa uko hali ya juu sana. Kwa ukweli tulikuwa tunaongea, but unaongea lakini hakuna pahali inafika. So sasa iko pahali inafika, wewe kama mkaaji hapa hakuna kitu unaweza fanya, ni kuangalia na uache, sababu hata serikali ilikuwa inajua hiyo kitu, si ati haikuwa inajua. Kwa sababu ukisikia juzi iko mkubwa mmoja alisema hawa hiyo mwenye pombe alishikwa mara 17. Je, kwa mara 17 ilikosa kuona mtu mmoja ajue ati huyu mtu anapika hiyo pombe aweze kuondolewa? Akipelekwa kotini ionekane hakuna hatua inachukuliwa, kwani hakuna koti ingine? Si angepelekwa koti ingine na hiyo jambo iishe? Shida ni wale ambayo wanatulinda wao machifu na kuendelea juu wote, kwa sababu kama hawa hawashughuliki na maybe wakiona imekuwa ngumu, si unaenda hiyo ofisi ile ingine iko juu.